Bwana,
Mechi salama. Nafikiri kila mmoja ameona tumegawana pointi na KMC. This is football, ndio mpira ulivyo.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani mkitangulizwa lakini mkirudisha goli mbili za uongozi, lakini jioni kabisa unasawazisha?
Ulikuwa mchezo mgumu na siku zote niwahi kusema tunapocheza na KMC mechi inakuwa ngumu sana. Lakini otherwise yote kwa yote ndio mpira. Vijana wamepambana jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata point tatu, lakini lazima tukubali mpira wa matokeo. Kufungwa, kushinda na kusuluhu. Otherwise yote kwa yote ameshatokea, tumesuluhu na KMC.
Mchezo wa msimu ulioisha raundi ya kwanza ilikuwa hivi hivi, ni kama KMC wanawaamuru au ni approach tu mbadilika ya mchezo?
Football tu. Mpira ndivyo ulivyo. Nasema siku zote mkikutana watu wa Dar es Salaam hatupo, mpira unabadilika. Kuna mechi ya NBC na kuna mechi ya Dar es Salaam. KMC ni watu wa Dar es Salaam, ni watu ambao wanapenda ushindani, wamekuja wameshindana, wamepata suluhu. Huu ndio mpira.
Kitu gani hasa pengine Simba leo imemisa? Kwa sababu mlitengeneza nafasi nyingi, lakini matumizi ya nafasi kwa hafifu.
Mimi nafikiri hatukuwa na bahati. Kila mmoja alifanya kazi yake vizuri kwa 100%. Kila mmoja aliwajibika kutokana na jinsi ambavyo alivyowajibika. Kila mmoja ameona, unajua? Lakini siku zote nasema mpira ni mchezo ambao wenye matokeo katili, si ndio? Dakika za mwisho wamepata goli, wamesawazisha bila.
uliona pengo la Clatous Chota Chama katika mchezo wa leo dhidi ya KMC?
No, hapana. Halikuwa pengo la Chama wala alikuwa pengo la mchezaji wote. Mimi naamini wachezaji waliokuwepo wametuwakilisha vizuri, wamepambana vizuri, lakini KMC walikuwa na bahati, wamepata goli la mwisho. Football
Dirisha la usajili lipo wazi. Kwa maoni yako kama shabiki, wapi unaona panahitaji marekebisho?
ni jambo la kitaaluma nafikiri.
Kwanza
Tusubiri muda ufike, mwalimu ataamua nani atoke, nani aingie.
kwenye kushauri pengine, wewe unatazama football,
Mimi mara nyingi napenda kuwashauri mashabiki wenzangu kuja uwanjani, kuja kuisupport timu, lakini siwezi kumshauri mwalimu nani atoke, nani aingie. Kwa hiyo kikubwa mimi kazi yangu ni kuwashauri mashabiki wenzangu, ni kuwapa moyo, kuwapa maneno ya faraja, kuja uwanjani kuwapa support. Lakini kumshauri mwalimu nani asajili, mimi nafikiri neno la kitaaluma sana. Tumwachie mwalimu afanye kazi yake, muda usajili utafika, nafikiri kila mmoja atakuja kushuhudia.
ila mnahitaji usajili wa kwenda kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri zaidi.
Nimesema swala la usajili bado linabaki mikononi mwa mwalimu, si ndio? Waandishi mbona mna haraka na usajili wa Simba? Tuvumilie, dirisha la usajili limeshafunguliwa.
Usajili dirisha ziliko wazi.
Kisugu, kabla ya Benchika kuja kulikuwa na taarifa, tulikuwa tunaona Simba inavyocheza, Zaire inavyocheza kwamba inachechemea. Lakini hivi sasa tumeona sare dhidi ya KMC, tumeona mabadiliko ya mwalimu yamesaidia ama bado umeona kuna changamoto nyingine ambayo ipo kwa upande wa Simba?
Ujaji wa mwalimu kuna mabadiliko makubwa kwenye Simba. Spirit ya Simba upambanaji kila mmoja akaiona, si ndio? Kila mchezaji amejitoa kwa 100% kwa hiyo anapata point 3. Na ndio maana nikasema hapo awali kuna muda mwingine mpira una matokeo nini? Ya katili, si ndio? Tunapokuja uwanjani tunategemea tupate ushindi, lakini mwisho wa siku tumepata draw. Tumepata point 1, tunashukuru Mungu.
Viporo ni kama vinaanza kuharibika hivi na mtani baadaye na game, pengine hii inawapa pressure kwamba akifanya vizuri gap la alama linazidi.
Mimi naamini tungemzungumzia habari za Simba zingekuwa nzuri zaidi kuliko ni kuzungumzia habari za mtu mwingine, si ndio? Dakika
Mtani wako?
90 zimekwisha, Simba tumepata suluhu.
Mbio za ubingwa wanasema mnazidi kukaa mbali na wapinzani wenu, gap inazidi kuwa kubwa kwa upande na wapinzani wenu Young Africans. Uoni
Naamini siku zote ligi ni marathon. Ligi ni mbio ambazo kukimbizana. Na ndio kwanza leo kwa hesabu sisi nafikiri tunacheza mechi ya 9, si ndio? Kwa hiyo bado tuna safari ndefu kwenye ligi. Tunakwenda kwenye usajili kama mlivyosema, mwalimu atajua nani atoke nani aingie. Tunakwenda kwenye mapinduzi, tumesimama sasa hivi kwenye ligi, tutajipanga vizuri, tutarejea NBC. Nichukue nafasi hii niombe sana mashabiki wa Simba. Spirit ya timu nafikiri kila mmoja amezidi kufanyaje? Kuiona, wachezaji watazidi kupambana na mwisho wa siku na imani kwamba tutapata matokeo mazuri.
watu sio wakata tamaa Kisugu, wengine wanakata tamaa, wanaona kama mbio za ubingwa inaweza kama mlima mrefu kwenu nyinyi kutokana na mzidi kupunguza alama au gap yenu kuwa kubwa na wapinzani wenu Young Africans.
Mbaya sana sasa hivi baadhi ya waandishi mmekuwa wasemaji kuwasemea Simba. Mshabiki gani wa Simba, mwanachama gani wa Simba alikwambia amekatishwa tamaa? Au nyinyi kwa maneno yenu ndio mnataka mwakatishe tamaa? Ninachoamini hakuna mshabiki wa Simba wala mwanachama wa Simba alokata nini? Alokata tamaa. Bado watakuja uwanjani, watakuja kusupport timu yao kuhakikisha kwamba timu yao inapata matokeo mazuri.
Shukrani, shukrani sana Kisugu.
Asante sana.
Swali.
Fresh.
Bwana, wana Simba leo mmepata kile ambacho mmestahili dakika 90 za mchezo leo dhidi ya KMC.
Kwa mujibu wa mchezo wa mpira wa miguu tulichokipata kinastahiki ndio uwezo wetu kwa siku ya leo, kwa maana tulikuwa katika wakati mzuri na ndio tumekipata kitu ambacho kinaendana na hali yetu ya siku ya leo.
Unaonaje Simba leo? Tofauti iko wapi? Maana mmemtoa Robertinho mkisema kwamba kuna namna ambavyo timu haichezi vizuri. Sasa yuko Benchika. Shida ni nini unaona?
Kwa mfumo wa kocha sina wasiwasi na kocha wetu.
Kocha ni kocha mzuri. Mistake ambazo zimetokea kwa niaba ya kupatikana kwa goli ambazo tumefungwa, unaziona kabisa kwamba zimeendana na wachezaji. Kwa mfano goli la kwanza ni kutofanya marking ya wachezaji, kwa maana foul tayari ishatokea, wanajua wajibu wao kama wachezaji ni nini ambacho wanatakiwa kifanyike, kwa sababu foul imetokea katika eneo ambalo hatarishi. Umeona bwana, kwa hiyo wamejisahau na KMC wametumia ile mistake ambayo hata sisi naye inatukumbusha tuishe kumwadhibu Azam kupitia mistake kama hizi. Kwa hiyo na wao wametuwini sisi kupitia kile kile ambacho sisi tulipita.
Bado magoli imekuwa changamoto, magoli kwa upande wa Simba. Shida ni nini? Unaona ni nafasi pale Boko mara Baleke, bado kumekuwa na ingia toka ingia toka. Kwa hiyo unaona ni shida ni nini kwa upande wa Simba kule mbele?
Yani ukizungumzia safu ya ufungaji ni kweli lazima tumzungumzie Baleke na tumzungumzie John Bocco. Tukimzungumzia John Bocco lazima tukubali kwamba John Bocco amesha, yani kwamba muda wake kwamba umeshaisha. Unaona? Kwa hiyo wakati huu hatuwezi kulaumu safu ya ushambuliaji kwa sababu kocha ndo mwanzo tumempa timu. Kama tumempa timu lazima tumpe nafasi. Yuko kwenye kutesti mitambo, anaangalia nani anafaa. Kwa hiyo anatoa nafasi za upendeleo kwa wachezaji wote, na tunaona katika kila mechi huwa anabadilika kwa style tofauti tofauti. Kwa hiyo John Bocco tunamuona John Bocco yule ambaye wa Robertinho, tunamuona John Bocco ambaye makocha mengi sana. Kwa hiyo tukubaliane kwamba John Bocco si mbora sana, lakini hatuna wakati wa kumlaumu John Bocco, tujilaumu sisi wenyewe kwa kukaa naye sana John Bocco. Kwa hiyo tunampa kocha, tunaangalia katika hili dirisha dogo kwa sababu tayari lishafunguliwa kwamba atafanyika marekebisho gani. Kwa hiyo tunachowasihi viongozi wamsikize kocha wetu vile ambavyo atasema. Kwa hiyo chochote ambacho atashauri ile ndo taaluma yake. Kwa hiyo wasije kumuingilia katika lolote ambalo yeye atakuwa ameamua kama mwalimu.
Bado
Pengo la Clatous Chota Chama sijaliona, umeona, sijaliona kwa sababu nimeona kwamba kikosi changu kimepangwa kama ambavyo mwalimu ameamua, na nafikiri kwamba mechi hii haikuwa imemhitaji Chama na matokeo yote yakuwa hayana mahusiano yoyote na Clatous Chota Chama.
Unaonaje mbio za ubingwa sasa? Maana gap mnazidi kuwa kubwa kati yenu nyinyi na wapinzani wenu.
Hatuna gap kubwa, gap la kawaida sana tukilinganisha na mwalimu ambaye tulionaye.
Bado naamini
Tuna imani kubwa kwamba sisi ubingwa ni wa kwetu.
ubingwa ni wa kwenu.
Ubingwa ni wa kwetu na sisi nusu finali ya klabu bingwa pia na tunacheza. Hatuna wasiwasi katika hilo.
Lakini kadi siku mnazidi kwenda mnazidi kudondosha alama, afu mpinzani wenu naye anaonekana kama ana moto kwenye michezo ya ligi kuu.
Na wakati tunadondosha alama pia usisahau kwamba tunaimarika kama Simba. Kwa hiyo ndio maana kwamba kama tunaimarika kama Simba, ubingwa sisi ni sehemu yetu, lazima tupate ubingwa. Yaani hata kama litaka jua usiku, ubingwa ni wa kwetu.
Mbio za ubingwa bado zipo hai.
Tuko pale pale, wana Simba wote tuna imani kwamba ubingwa tunapata. Yaani kikubwa kwamba hivyo kocha tu, yani kocha tu. Yaani viongozi kwa safari hii wakitaka tuone kwamba sisi ni wabaya, wamuingilie majukumu yake kocha. Yaani kocha afanye anayotaka. Unaona amemsimamisha Chama, hatumuingilii. Na no doubt kwa kiongozi. Kwa kiongozi yoyote kwamba hili Chama, yani hatuwezi kubali kwamba Chama awe mkubwa kuliko kocha wetu, hatuwezi kubali kwamba Chama awe mkubwa kuliko Simba yetu, hatuwezi kubali kwamba Chama awe mkubwa kuliko sisi mashabiki wa Simba. Kwa hiyo Chama ni mwajiriwa ambaye sisi tumemwajiri aje atumikie. Kwa hiyo hatuna wakati wa kumdisi Chama tena. Tunaangalia Simba yetu kwamba inahitaji nini, tunaangalia sisi mashabiki tunahitaji nini. Sisi yetu ni furaha tu. Hatumwangalii Chama, tunaangalia burudani ya Simba. Kwa matokeo ya leo sisi hatufanyi kwamba eti kwamba tuizile Simba. Tunasema kwamba tuna imani na kocha wetu, tuna imani na Simba yetu, tuna imani na baadhi ya wachezaji wenyewe kama mashabiki tunaona wachezaji ambao wanastahili kubaki Simba na tunaona wachezaji ambao wanastahili kutoka pale Simba.
Shukrani sana.
Asante sana.